Kwa kuzingatia katiba na sheria zilizopo.
Tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Freeman, nakuomba tafadhali. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali namba 4 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo la mbunge wa Manyoni Mashariki, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwezi Julai mwaka huu 2016, serikali ya Tanzania na serikali ya India zilifikia makubaliano ambapo serikali ya India imekubali kuikopesha Tanzania mkopo wa masharti nafuu wa dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maji. Mkopo huu utatekeleza miradi katika miji 17 ikiwemo mji wa Manyoni. Mheshimiwa Spika, miji mingine itakayofaidika na mkopo huu ni pamoja na Muheza, mradi wa maji wa kitaifa wa Wanging'ombe, Makambaku, Kayanga Karagwe, Songea, Zanzibar, mradi wa maji wa kitaifa wa HTM, Njombe, Mugumu, Kilwa Masoko, Geita, Chunya, mradi wa maji wa kitaifa wa Makonde, Sikonge, Kasulu na Rujewa. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi ya maji chini ya mkopo huu itaanza mara baada ya kukamilisha taratibu za mkopo. Aidha, miradi hii itatekelezwa moja kwa moja na wizara, hivyo fedha hazitatumwa kwenye miji au halmashauri husika.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Isaac Kamwele, Naibu Waziri Maji, kwa majibu. Swali la nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Mtuka. Kwa wale wasiokuwa wenyeji wa Dodoma hapa, Mtuka manake gari. Mheshimiwa Mtuka.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa muda niulize swala la nyongeza. Kwa kuwa hali ya maji Manyoni ni tete kwa watu, kwa mifugo, tunajua bado taratibu za mkopo zinaendelea. Wakati wa bunge la tatu, Mheshimiwa aliyekuwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wakati anawasilisha hotuba yake ya bajeti, alisema analitambua swala la ukame na hasa kwenye maeneo yale kame, na kuna utaratibu Wizara ya Kilimo itawasiliana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa waweze kupata kibali kuruhusu yale magreda na vijiko.
Sasa swali Mheshimiwa Mtuka.
Na kuja kwenye swali Mheshimiwa Spika, barua ile ilikuwa imeshaandikwa kwa maana ya mawasiliano ya wizara mbili, ya kilimo na Wizara ya Ulinzi. Sasa swali, Wizara ya Ulinzi au serikali inatoa majibu gani kuhusiana na mawasiliano ya Wizara ya Kilimo ili kuweza kuruhusu yale magreda kwenda kutuchimbia mabwawa kwa ajili ya mifugo na watu kwa ajili ya umwagiliaji? Asante Mheshimiwa.
Kwa kweli Mheshimiwa Mtuka, nikuhakikishie sijakuelewa kabisa, maana sina hakika kama waziri wa maji anaweza kajua Masuala ya waziri wa ulinzi au nia yako hasa nani? Sijui Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, umeelewa au?
Mheshimiwa Spika, naona Mheshimiwa mbunge pamoja na kuuliza swali la nyongeza anajaribu kutushauri serikali kutumia wizara na taasisi zilizoko ndani ya serikali kushughulikia tatizo hilo. Ningeshauri tu tuwasiliane naye halafu tuweze kujua tunaweza kuunganishaje hizo taasisi katika kutatua tatizo lake.
Asante Mheshimiwa Mtuka, ushauri wako umepokelewa na serikali. Tunaendelea swali linalofuata la Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbunge wa Newala mjini.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 5 sasa liweze kujibiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji Dr. Isaac Kamwele.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbunge wa Newala mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tatizo la upatikanaji wa maji katika maeneo mengi hapa nchini likiwemo eneo linalohudumiwa na mradi wa maji wa kitaifa wa Makonde. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa muda mfupi mwaka 2015-16 serikali kwa kushirikiana na shirika la DFID kutoka Uingereza ilikamilisha ukarabati wa visima virefu 6 eneo la Mitema na kufunga pampu katika visima hivyo. Kukamilika kwa kazi hizo kumeongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 7.4 hadi lita milioni 14.8 kwa siku, hivyo kuongeza huduma ya maji katika baadhi ya maeneo yanayohudumiwa na mradi wa Makonde. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa muda mrefu serikali kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji ilifanya upembuzi yakinifu na usanifu wa mradi wa kitaifa wa Makonde na kugundua kuwa chanzo cha Mitema katika bonde la Mambi kina maji ya kutosha ya kuweza kuhudumia wananchi wa maeneo mbalimbali ya wilaya ya Nanyamba, Tandahimba pamoja na Newala. Mheshimiwa Spika, kupitia mkopo wa masharti nafuu wa dola za Marekani milioni 500 kutoka serikali ya India, mradi wa Makonde umetengewa dola za Marekani milioni 87.41 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa mradi huo. Aidha, wakati mradi mkubwa ukisubiriwa, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya mradi wa kitaifa wa Makonde.
Mheshimiwa Mkuchika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kwa kutambua tatizo la maji, mradi wa maji Makonde, na kutenga fedha ya kutosha kutokana na mkopo uliopatikana kutoka serikali ya India. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kitakachoondoa tatizo la maji mradi wa maji Makonde ni utekelezaji wa mradi mkubwa wa fedha ambazo tumepata mkopo kutoka India. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, ni lini utekelezaji utaanza? Ni lini utekelezaji utaanza wa huo mradi mkubwa? Swali langu la pili, jirani na chanzo cha maji Mitema kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ambako kuna maji ya kutosha, kuna mji mdogo wa Kitangari na watu wengi, pana kituo cha afya, chuo cha ualimu, mji masekondari mbili, watu wengi sana pale, soko kubwa. Lakini mji ule ambao uko kilomita kama 3 tu kutoka chanzo cha maji hawapati maji. Maji yanafika Tandahimba, yanafika Mtwara vijijini, pale kwenye chanzo cha maji hawapati maji. Je, serikali inajua tatizo hili? Na kama inajua tatizo hili, inawaahidi nini wananchi wa mji mdogo wa Kitangari?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji Dr. Isaac Kamwele.
Mheshimiwa Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mkuchika kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ni lini utekelezaji wa huu mradi wa Makonde kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India utaanza? Baada ya kusaini makubaliano ya nchi mbili, sasa hivi serikali mbili zinaendelea na taratibu ili kuweza kufikia kusaini financial agreement. Baada ya kusaini financial agreement, kwa sababu tayari usanifu upo, tutakuwa na muda mfupi sana wa kureview nyaraka za mradi wa Makonde na kutangaza tenda na baadaye utekelezaji uweze kuanza. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba haitachukua muda mrefu, maanake tatizo lilikuwa ni fedha, sasa fedha zimepatikana, kwa hiyo kilichobaki ni taratibu zingine ndogo ndogo. Swali la pili, mji wa Kitangali. Ni kweli mji huu kwa kilomita 3, na Mheshimiwa mbunge we mwenyewe ni shahidi kwamba nilikuja pale na mpaka nikaenda mji wa Kitangali nikaongea na wananchi. Ni kweli kabisa kwamba maji yanatoka chanzo cha Mitema, bomba linapita Kitangali linakwenda Tandahimba. Katika huu mradi mkubwa, kwa sababu fedha ni nyingi, tutahakikisha kwamba bomba linatoka chanzo cha Mitema pale linakwenda moja kwa moja eneo la Kitangali. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Kitangali kwamba tatizo la maji walilokuwa nalo muda mrefu, sasa kupitia mkopo huu tunalimaliza.
Asante sana. Sasa tunahamia Mheshimiwa Wabunge, Wizara ya Habari, Utamaduni.